Vipi ndugu zangu? Naona mmenyongeka kweli na saumu ya mwisho hii. Nashangaa na kesho sitaweza angalia mwezi kwa kesho ni Idi ndugu zangu. Kwani vipi hamjajipanga na Idi nini?
Yangu Bashiru, kwema kabisa. Yaani wewe mwenyewe unajua saumu ya kwanza na ya mwisho hizi zinakuwaga kali kabisa, lakini pia kwa mfuko umechacha. Hata kama kesho ni Idi, sijui tukakule wapi.
Vipi wewe ndugu yangu Makoti, naona umetulia kweli unavuta uradi. Ni vipi wewe umejipanga vipi na Idi?
Mimi vyovyote vile Bashiru, mi bora saumu yangu nimeipanga vizuri. Alafu pia nikipata mwaliko wa Idi, mi najirusha ndani. Mi bora cha mtume, cha mtume ndo muhimu mwanangu.
Sasa sikieni ndugu zangu, nawapatie mchongo. Kesho bana, after huu dambu dambu wa domoni, nataka niwapeleke mahali twende tukawa spoil. Kuna yale mambo yetu yale mbili tatu. Nataka niwapeleke huko twende nikawa spoil kabisa. Unasemaje?
Mahali gani Bashiru? Wewe mwenyewe ndio ueleweki. Mi bora huko mahali wanakutupeleka na kutuspoil sijui, bora nitie ndani kwanza. Na mambo mengine yafuate nyuma. Sasa kurudi nyumbani siku na kurudi nyumbani sioni mbele na ndani sijatia ndani. Sitaki.
Bashiru, mimi sina shida kabisa, ili mradi tusivunje tu saumu zetu, yaani tusiziharibu hizi saumu zetu zenye zimepita. Twende juu, twende chini, tusiharibu saumu zetu. Lakini kwenda mambo kutuspoil, mimi sina shida, mimi niko chonjo kabisa.
Msijali ndugu zangu, kesho ni siku ya kula. Ndugu yangu Makoti mwenyewe ashasema after ubaba tu anataka mambo yake. Ndugu yangu Zungu usijali, kesho ni siku ya kula ndugu yangu. Kwa hivyo hata usikae na shida. Kuhusu saumu zetu hata usijali wewe.
Bashiru, mimi natumaini huu wali wa Idi uko tayari. Maana mimi niko hapa nasikia njaa kabisa. Kwa sababu umeniambia sijui tunapiga msubenga, sijui msubunga.
Tulia ndugu yangu, tupige msubenga huu. Huu ndo appetizer. Yaani ukipiga huu basi sahani tatu nne wachezi hapo. Muulize ndugu yangu Zungu huyu atakwambia.
Wanazungu, ni ukweli bwana?
Au maneno ni kweli kabisa ndugu zangu. Yaani ukipiga huo msuba, banga banga la appetizer. Yaani hata kama wala ugali, wazaona kama vile wala biriani. Yaani ni appetizer full kabisa yani.
Lakini Bashiru, ina maana lazima tuvute msubenga porini. Tuko salama kweli huko porini? Sababu naona kuna kutisha.
Sasa ndugu yangu wewe waga na kushangaa. Umesahau tu ile Idi ya mwaka jana vile watu walipelekwa kina Yusufu alilala ndani siku ya Idi wewe. Umesahau wewe? Huko ndo mahali safe ndugu yangu, huko ndo msuba takana tuule huko. Manake tukisema tauloko mtaani tutapelekwa mbio kweli na maaskari. Ndio maana nimewaleta huku ndugu yangu, huku ili tule Idi yetu, tushike zetu pole pole mpaka nyumbani. Ndugu yangu Zungu, washa kitu.
Du, mambo yangu kabisa yani.
Washa kitu.
Yaani, wacha.
Huu mchele utapata tabu.
Huo mchele lazima upate tabu ndugu yangu. Yaani kama si sahani tatu basi ni mbili. Lazima ujue huo mchele.
Kama hiyo ndio appetizer, huo mchele nitaufinya Bashiru mpaka mwenye nyumba anionegere nakwambia.
Hii ndo dawa appetizer ya kienyeji. Hii ndo dawa appetizer ya kienyeji ndugu yangu, hata usijali. Utaula mpaka mwenyewe ubaki hivi.
Na usinichukue video.
Utaula.
Usinichukue video, mimi nitaufinya.
Sisi kuchukua video.
Takuanikwa mimi.
Kwa dude ni mwanangu.
Mpe dude, mpe dude.
Bashiru, Zungu, hamuoni mtu kule jamaa? Ama kuna nini yule? Huwezi dawa wewe. Mimi kuna nyumbani bwana.
Hamna mtu kule bana, ni madude hayo.
Mimi naenda nyumbani, mimi sitaki wali tena. Nataka kula na madogo nyumbani. Mimi sitaki tena huyu mtubenga. Ai, huwezi dawa kabisa wewe. Wewe si ndio ulikuwa unasema nataka pleti 4 5 wewe. Mimi nitafanya nini huku bwana? Mimi nakwenda nyumbani bwana, nimemiss mamangu. Bashiru. Azungu, mimi naenda nyumbani bwana. Ai, mimi sitaki wali wenu tena.
Haya.
Mimi naenda nyumbani, nimemiss mamangu mimi.
Du,
Mimi nakula na maharagwe. Mtoto si dawa.
Huu ni msubenga huu.
Mzungu, chakula nyumbani.
Anataka kula msubenga ashaanza kuona majini.
Wewe huwezi dawa wewe. Mimi naenda nyumbani bwana. Mzungu,
Wewe si msuba wewe kijana.
Chakula nyumbani bwana. Wewe si ndio ulikuwa unasema itakukimbia wewe, sahani itakukimbia leo wewe. Baba Bashiru, sahani zangu kula nyinyi, wewe kawai. Tukuja nyumbani. Wai! Ai ai ai, wewe. Eh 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 eh. Nini?
Vipi tena ndugu yangu? Yaani mchana wote wa Idi wewe ndio unaota ndoto za jinamizi? Mimi najua tukija hapa tupokea na harufu ya pilau na vitungu vitungu vya saumu. Yaani wewe mchana mzima ndio unaota ndoto za jinamizi ndugu yangu. Vipi tena? Kuna fomu tena hapa?
Du, hata mimi mwenyewe nilikuwa najua nikifika hapa, yani full vibe. Mimi najua mchana kama huu wa Idi, yani sherehe haumalizi kabisa, lakini ndugu yangu umepoa kabisa yani. Vipi? Yale mambo yetu tutapata kweli? Mambo ya pita hizi.
Yaani ndugu zangu, nawashangaa sana yani. Siku kama hii ya leo si siku ya kwenda kupiga sherehe. Hii siku ya leo yani ni siku ya kumwomba Mungu, siku ya kuomba dua, funga yako ikubaliwe yote ya mwezi mzima. Lakini sasa nawashangaa ndugu zangu, nyinyi ndio imekuwa hii siku ya leo tuenda kuharibu saumu zetu. Jamaa, mi naomba tu yani mbadilike. Iwe hiyo ya mwaka jana imepita, basi ndio hivyo. Pia sasa hii tubadilikeni, tusiende tena haya mambo ya vitu tuyaache. Yaani hii ya sasa hii tumwombe Mungu akubali funga zetu, mambo mengine endelee. Yaani haya mambo ya kwamba tutafute kilevi ndo tupate kula vizuri, haya mambo yashapitwa na wakati. Haya mambo tuyaache kabisa. Kwanza ninavyoona mida yangu inavyosema hapa, naona imefika mida ya swala.
Mimi naona tu tuendeni kwanza tukaswali, ndo at least tukitoka msikitini mambo mengine endelee. Manake tushamaliza mfungo huu na kesho tu tayari tuanza sita yetu ndugu zangu. Naomba ndugu zangu tuende zetu msikitini tukaswali.